Majina yangu mimi naitwa Nemo Omari Swaleh, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, MUST. Kazi yetu sisi kubwa na au kitu ambacho kimetufanya tuwe tunaonekana hapa leo hii ni kuhusiana na wadudu wanaitwa Black Soldier Fly au kwa Kiswahili wanaitwa nzi chuma. Ni wadudu ambao tumewagundua kwamba wana kiasi kikubwa sana cha protini, mafuta na baadhi ya vitamini. Nikisema protini ni nyingi ni maana kwamba protini inaanzia asilimia 42 mpaka 64, ambapo kwenye soya na dagaa ni protini ni chini ya asilimia 42 kushuka chini. Na mafuta ni asilimia 36 kwenda mbele, ambayo yanazidi hata yale ambapo kwenye uduvi na vyanzo vingine. Kwa hiyo wadudu ambao ni rahisi kufugwa na hawatumii gharama kubwa. Nikisema hawatumii gharama kubwa, kwa maana kwamba wanatumia takataka, zile takataka ozo ambazo labda tunakuwa tumezitupa mtaani, zinaleta harufu mbaya. Sisi zile tunazichukua ndio tunawalisha wao. Wao wanatutengenezea chanzo kizuri cha protini ambacho tukilisha mifugo sasa kuku, nguruwe na hata ng'ombe, endapo kama utakikausha afu ukaweka kwenye mfumo wa unga na ukachanganyisha kwenye pumba zile za ng'ombe, inaongeza ukuaji na uzalishaji wa maziwa. Mradi wetu sisi umefikia kwamba tunazalisha kwa level ya kampuni. Acha kwamba tulipoanza nyuma tulikuwa tumeanza kidogo kidogo, kwa sababu ilikuwa ni kitu kigumu kusema funza ni chakula cha kuku au funza ni chakula. Kwa sasa hivi ni kitu ambacho Tanzania na kidunia kinafahamika sana. Kwa ni kitu kizuri kwa mtu yoyote kuwa amekipractice au hata kukijua au kukifahamu hicho kitu. Kampuni yetu inaitwa Waste to Protein Tech, ipo pale Dar es Salaam, inaitwa Kimara, maeneo ya Kimara Bucha pale. Na kitu kingine labda kuhusiana na kampuni yetu ni kwamba tumefadhiliwa na au tupo chini ya bodi ya sayansi na teknolojia COSTECH ya Tanzania. Kwa lengo kubwa la mradi wetu au sisi wenyewe kwamba ni kueneza hii elimu ya kuhusiana na Black Soldier Fly ili wafugaji hasa wa kuku wapunguze gharama za uzalishaji kuku na wapate faida. Kwa sababu ukitumia wadudu wao, kwa sababu wanatumia wana kiasi kikubwa sana cha protini, unakuwa utumii dagaa, uduvi, mashudu. Dagaa, uduvi, mashudu ni vitu ambavyo ni ghali kwa wanaojua, kwa wafugaji wa kuku. Vinatumia gharama kubwa katika uchanganyaji wa chakula, na takriban asilimia 70 mpaka 60 za gharama zote za uzalishaji wa kuku ni chakula. Kwa kutumia wadudu hao unapunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana.
Okay, na kwa hapa Tanzania malengo yenu pia yakoje?
Kwa Tanzania malengo yetu kwanza ni kuifikia lile lengo la serikali la COSTECH kwamba hii taaluma au teknolojia inawafikia wakulima wengi au wafugaji wengi ili tuweze kuwa na uzalishaji mkubwa na watu au kumkwamua yule mfugaji mdogo mdogo au mfugaji wa kati ili kufikia lengo la uchumi wa kitaifa.
Na hawa funza ili waweze kufikia kama hivi ambavyo pia tunaona hapa, kuna gharama kiasi gani?
Kwa upande wa gharama ningesema labda ni gharama kidogo sana, labda gharama labda unatakiwa uwe na mbegu ambayo kwa mbegu sisi pia tunatoa, tunasambaza mbegu. Na kitu kingine unatakiwa uwe na material, kwa mfano madumu ya lita 20 yale ukakata katikati ndio inakuwa ndo container. Kwa madumu ya lita 20 na eneo, yani ni eneo, mbegu na takataka. Hizo ndio vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo kwa ajili ya kuanza mradi.
Na gharama zenu kwa ajili ya kuwauzia watu mbegu pamoja na kuweza kuwawezesha waweze kupata mradi huo, gharama zenu zikoje?
Kwa kawaida mbegu ya BSF au Black Soldier Fly huwaga inafika mpaka 80, 150,000. Kwa sisi hapa tunauza shilingi 50,000, ambapo kwenye hiyo shilingi 50,000 tunakufikishia popote ulipo Tanzania. Yaani ndio ni gharama ya mbegu, gharama ya nauli na kila kitu hapo. Kwa hiyo tumetaja ile bei reasonable kwa ajili ya watu wote kuwafikia.
Uzalianaji wake ukoje kwa hao wadudu ili hatimaye kiweze kuwa chakula cha kuwatosha kuku kadhaa?
Kwa uzalianaji wao kwanza tumewachagua kwa sababu wana chanzo kizuri cha protini, pia wanazaliana kwa kasi. Nikisema wanazaliana kwa kasi inamaanisha kwamba ukiwa na kilo 1 unaweza kuzalisha hata kilo 100 za BSF au kilo 150, unaweza, japo kwa literature tunasema mpaka 670 kwa kilo moja. Hii inamaanisha kwamba nzi mmoja anataga mayai 300 mpaka 900 kwa siku moja. Kwa anaishi siku 8 mpaka siku 10. Kwa utaona kwamba nzi mmoja anataga mayai 800 mpaka 900 kwa siku moja, akiishi hizo siku ngapi anakuwa ametaga kwa kiasi fulani. Kwa unakuta wanazaliana kwa kasi na wanazaliana kwa wingi zaidi. Na mtu mpaka aweze kuvuna inachukua kama siku 10. Yaani kama leo umetaga mayai, yale mayai yanaanguliwa kwa siku 4. Zile siku 4 baadaye unawaweka kwenye chakula au kwenye zile pumba wakiwa wadogo. Baada ya siku 10 unaanza kuvuna. Kikubwa hasa ningewalenga sana vijana na wote rika zote za wafugaji na wakulima kwamba tusifuge kwa mazoea ile tunajua kwamba ili ufuge lazima ukanunue dagaa, lazima ukanunue mashudu. Unakuta katika kuku 200 umefuga kama ni kuku wa nyama 200, unakuja umetumia bala 200,000, unakuja kupata 230,000, kwa faida inakuwa ni kidogo. Kwa hiyo ninachopenda kuwasisitiza Watanzania wote wa rika zote, sasa vijana, tuichangamkie, hii ni fursa nzuri.